Hujambo popote pale ulipo, natumai buheri wa afya. Karibu mara tena kwenye himizo letu hii leo, ikiwa ni siku nyingine ambayo Bwana ameifanya, and of course bado mwezi ni mbichi, twashukuru Bwana kwa wema wake. Karibu tena kwa pamoja tuenende pale kwa pamoja, mpendwa mtazamaji, na natumai basi Bwana anazidi kutenda wema popote pale ulipo. Naam, hapo jana tukawa naongea kuhusiana na vile ambavyo of course nilikupa hadithi msururu vile ambavyo Petro walifika mahala ambapo wanajiuliza, huyu Yesu kwa nini? Maana amewapata wameng'ang'ana usiku kucha, alafu ndio hao wamefika asubuhi, na badala awape kile ambacho anahitaji ambapo ni samaki, naye anawahubiria kwanza, anawapa injili. Unajua injili kama hiyo wakati mwingine kuna watu hawaelewi sana. Unahubiri lakini kuna watu hawakusikii sana. Kwa nini? Wana njaa lakini wanaona wewe waelewi. Naam, ningependa kupata kuendeleza zaidi pale ambapo tuliachia hapo jana. Tulisoma kitabu cha Luka sura yake ikiwa ni ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 4. Na hii leo basi ningependa tuanzie pale mstari wa 4 pale ambapo tuliachia hapo jana ili tupate kuendelea zaidi na zaidi. Kumbuka basi huyu hapa ni VMM, na kama jana ulipitwa na lolote, kama ulipitwa na lolote hapo jana, hakikisha kwamba umeenda kwenye mtandao wetu wa YouTube, tafuta Victor Mandala Himizo, utapata pale kwenye YouTube, alafu ukishapata pale hakikisha kwamba umesubscribe ili usiachwe nyuma kivyovyote vile. Na yule ambaye anatizama sasa hivi, chini hapa kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, naweke comment yako hapa chini na Bwana akutende wema. Na usisahau ku click kwa notification bell. Kuna alama kengele hapa chini, just click pale na itakuwa vema zaidi. Naam, niruhusu tuweze kusoma andiko hili tunapoendelea pale tuliachia hapo jana. Naam, kitabu cha Luka sura yake ikiwa ni ya 5. Jana tulianzia mstari wa kwanza hadi wa 4, na hii leo niruhusu tuanzie mstari huo wa 4. Biblia inasemaje ili tupate kuendeleza pale tuliachia hapo jana? Biblia inasema vipi? Na mstari wake wa 4. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Mstari wa 5. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Mstari wa 6. Basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Mstari wa 7. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Mwenyezi Mungu, tunasema asante kwa wema wako. Twalihimidi na kulitukuza jina lako, tunakuenzi. Naomba kwamba asubuhi ya leo ukapate kushika usukani, nena pamoja nasi Bwana, napungua uzidi kuongezeka. Roho Mtakatifu, shika usukani, nena nasi kwa kuwa wewe ni mwema. Kwa jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen, amen. Naam, pale ambapo tuliachia hapo jana, tukawa tunasemezana kuhusiana na vile ambavyo Yesu, nilikueleza kwa kirefu vile ambavyo Yesu alienda na wakachukua wakaanza akawaambia kwamba shusheni nyavu, ikiwa kwamba haikuwa wakati unaofaa kwa ajili ya hao kushusha nyavu, lakini basi walitii tu. Na hii leo basi nikawa na tafakari tu kuhusu Petro ambaye alikuwa na experience aina yake. Anajua ni wakati upi wa kuvua samaki, ni wakati upi ambao tunaweza kapata samaki wengi, lakini amefika wakati ambapo anaambiwa na Yesu, tweka mpaka kilindini, enda mpaka that deep end, weke pale nyavu zako. Na saa hizo kwa mtu ambaye ana experience anajua this is not the right time ya kuvua samaki, na vile vile pia pahala ambapo anakuambia upeleke mpaka pale deep end, si pahala ambapo samaki wapo. Kwa hivyo hutapata chochote. Lakini naangalia Petro kwa njia moja au nyingine, naona mtu ambaye alifika mahali akaamua kutii tu, akaamua kutii kile ambacho ameambiwa, na akasema licha kwamba najua kwamba siwezi kuvua samaki saa hii, licha kwamba najua kwamba this is not the right time ya kwenda kuvua samaki, na hata nimejaribu siku kucha sijapata chochote, akasema kwa neno lako tu wacha nitii tu. Akaamua tu akatii tu kwa neno lake. Unajua, naangalia naanza kuona Petro katika kule kutii. What happened? Ukisoma Biblia upate kuendelea pale ni kwamba anasema walipoweka pale, of course Yesu akaanza kuhubiri na kadhalika. Alipo baada ya kuhubiri akamwambia weke pale, na baada ya kuweka hapo, Biblia inasema kwamba walivua samaki wengi mpaka neti zilikuwa zinataka katika, na zaidi wakaita wenzao ambao walikuwa kwa chombo cha pili waje kuwasaidia. Kwa nini basi? Why did it happen so? Mbona usiku samaki hawakuwepo? Kwani samaki walikuwa wameenda wapi? Lakini wakati wametumwa na Yesu samaki wakapatikana. Nikawa natambua kitu kimoja. Naam, kwamba kwa kule kutii kwake, si kwamba samaki walikuwa hawako ama ile kutii alipotii kuliita samaki wengi.
kutoka kule walikokuwa. Na kuambia kwamba kwa kutii kwako kuna kitu ambacho Mungu amekuelekeza uweze kufanya, lakini kitatimia tu utakapotii. Kwa kutii kwako tu basi Mungu, miujiza inafanyika. Kuna mtu ambaye umeambiwa, kuna instructions umepewa, Mungu asema hivi, end ufanye hivi na vile. Nakwambia si kwa sababu ya yule ambaye anakwambia. It is not about Mandala who is talking to you. It is not about whoever. Labda mchungaji wako alikwambia kile ambacho anakwambia. It is only kutokana na kule kutii kwako. Petro alitii tu licha kwamba haikuwa ina make sense. Sometimes unaweza pewa instructions ambazo hazi make sense, lakini kule kutii tu kutakufanyia mambo mengi zaidi. Naam, angalia hapo. Kutii kwa Petro kulifanya kitu ambacho alikuwa anaona hatapata, ambapo ni samaki, akapata na alipata wengi. Naam, na la ajabu ni kwa kutii kwake kukamsaidia yeye pamoja na waliokuwa nao kwenye boti, alafu si hao tu, mpaka na wale wengine. Let me tell you, unapotii sauti ya Mungu, unapotii vile Mungu anakuelekeza, nakwambia utaokoa watu wengi. Unaweza ukaokoa familia yako, unaweza ukaokoa familia yenu na uokoe watu. Imagine, naanza kufikiria tu, Mungu akuelekeze, hebu fungua, labda fungua shule, anzisha shule. Unapoanzisha shule hiyo, utasaidia wewe, utajisaidia, maana shule inaponawiri ikifanya vizuri, kuna hela utapata pale, faida upate pale itakayokusaidia wewe, lakini pia kuna wanafunzi utakaowasaidia, familia utakazosaidia zipate kuleta watu wao pale wanufaike. Unajua, nilikuwa nasikia tu kuhusu mhubiri mmoja, my own pastor, alifika mahali na akatii, na alipotii akaanzisha shule. Alianzisha shule. Hiyo shule mwaka huu ndio imefika pahala ambapo inafanya the first national exams, na la ajabu ni haikufanya tu hiyo shule, hata shule kadhaa ambazo ni majirani pale waliambiwa na NEC ama na national exams zile za taifa kwamba wakachagua hiyo shule ambayo alianzisha kama exam center. So ilisaidia mpaka shule ambazo ni majirani kwamba wakakuja kufanyia mtihani wao hapo hapo. Kwa hivyo nahisi kuambia asubuhi ya leo kwamba unapotii sauti ya Mungu utasaidia si wewe tu, utasaidia mpaka familia yenu, utasaidia mpaka wale ambao ni watu walio karibu nawe, maana walifaidika si hao tu, walifaidika hao mpaka na wale ambao walikuwa katika chombo next pale. Utafika mahali unajenga, unapojenga barabara, Mungu amekuongoza kujenga barabara. Hiyo barabara haitakusaidia wewe peke yako. Unatii sauti ya Mungu kuijenga, lakini inakusaidia wewe pamoja na majirani wako wote. Kwa hivyo ni vema tuweze kutii sauti ya Mungu. Katika kule kutii, nakwambia, katika kule kutii utapata faida nyingi. Kuna manufaa mengi na si kwako tu. Kuna watu ambao watatii. Unafika mahali unatii, kuna sadaka ambayo wahitaji kutoa kwa ajili ya jamii. Unapata umetoa, umekombolewa wewe pamoja na kizazi chako. Na si kizazi chako tu, hata ndugu zako na dada zako ambao walikuwa wamefungwa na huo ufungo. I remember an apostle mmoja kutoka kule Nyeri ambaye alifika mahali akasema alienda na akatoa dhabihu fulani, na kile ambacho kilifanyika ni kwamba alipopata kukombolewa yeye, hata familia yao, they never remain the same again. Kisa na maana alitii sauti ya Mungu. Ole wako ambaye Mungu anakuelekeza kufanya kitu fulani alafu unakataa kutii. Ole wako ambaye unafika mahali unafuata mambo ya kwako tu. Ni vema tuweze kutii sauti ya Mungu. Unapotii sauti ya Mungu kuna manufaa yake. Kwa hivyo nikiangalia pale kuna mtu ambaye labda Mungu amekuelekeza uende kanisani, uende labda wewe ndio utanunua tiles za kujenga kanisa, wewe ndio utanunua labda shamba, ulipe pesa za kutoa shamba. Tii sauti kwa kule kutii tu. Leave alone kutoa kwanza, kule kutii, ule utiifu tu. Maana ukimwangalia Petro, kule kutii tu kulifanya akapata kila alihitaji na akasaidia pamoja na wengine. Nawe pia ni vema uweze kutii. Labda kuna kitu ambacho Bwana anakunenea sasa hivi. Ombi langu ni kwamba fanya ukapate kutii. Maybe ni kwenda pale nyumbani kwenu, labda amekutuma tu pale, enda chukua siku moja uombe ukiombea familia yenu. Labda ni sadaka uhitaji kwenda kwa mchungaji wako ama uweze kutoa pale kwa ajili ya kazi ya Bwana. Labda ni ombi tu anakuambia amka usiku uweze kuomba kwa ajili ya kitu fulani. Tii tu, kule kutii kutafanya upate manufaa nyingi zaidi. Bwana akusaidie. Maana tunapomwangalia pale Petro alitii na kule kutii kumpatia manufaa mengi zaidi. Walivuna samaki, walivua samaki wengi zaidi. Kwa hivyo popote pale ulipo, ombi langu asubuhi ya leo ni kwamba tii sauti ya Mungu. Anapokuelekeza, si sauti ya Mandala. Mungu anaweza kanena kupitia kwa watu, anaweza kanena kupitia kwa mchungaji wako, anaweza kunenea kupitia kwa ndoto, anaweza kunenea kupitia kwa neno lake, lakini kila ambacho ni cha muhimu ni kwamba unapotambua kwamba hii ni sauti ya Mungu, tii sauti ya Mungu. La sivyo, kuna watu watahangaika. Kuna labda sasa hivi naongea na watu ambao huenda kuna watu wanahangaika Kwa sababu kuna mtu hakutii sauti ya Mungu. Iwapo angetii sauti ya Mungu, huenda hatungalikuwa mahala tupo, huenda familia yenu haingekuwa mahala ilipo. Lakini iwapo utatii tu, katika kule kutii, mambo yanakuwa shwari. Popote pale ulipo, ni ombi langu kwamba katii sauti ya Mungu. Ni kipi ambacho nasikia Bwana akikunenea asubuhi ya leo? Basi tii tu, fuata sauti ya Mungu na atakutenda wema. Mungu awe pamoja nawe mpendwa msikilizaji na mtazamaji popote pale ulipo, na unapotii sauti yake, wacha akukupe ushuhuda kinywani mwako, ukapate kushuhudia makuu ya Bwana. Kwa hivyo popote pale ulipo, ni wakati tuweze kutoa sadaka zetu. Huenda kuna mtu anaelewa kitu asubuhi ya leo, unaweza ukatii, ukasupport kazi ya Mungu, itakuwa vema. Kama vile nimekujuza ni kwamba ibada haijakamilika pasipo matoleo. Hivyo ndivyo maandiko yanavyosema. Kwa hiyo basi ni vema tuweze kutoa sadaka zetu kuambatana na maandiko ili ibada hii ikapate kuwa complete. Kwa hivyo popote pale ulipo, nambari ya kutumia kuweza kutoa sadaka ya kwako ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu ni 0722 24 39 49. Toa pale support yako, sadaka yako, na Mungu akutende wema. Narudia tena 0722 24 39 49. Bwana akutende wema popote pale ulipo, tunapozidi kusimama na kazi yake. Na zaidi pia, labda unahitaji la maombi, una swali ambalo ungependa kuuliza, tumia tu nambari hii ambayo nimekupa pale. Labda unahitaji kwenye WhatsApp, SMS au kupiga simu, nambari ndio hiyo 0722 24 39 49. Kwa hivyo Bwana akutende wema na usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Copy the link and share, na weke comment yako hapa na Bwana akutende wema. Mimi hapa ni VMM, tuadiane hapo kesho tukiendeleza zaidi na zaidi. God bless you. Katika yote tumtumainie Bwana na tujue kwamba kutii ni muhimu. Umuhimu wa kutii ni upi? Utapata zaidi ya vile ambavyo ulitarajia. Bwana akutende wema. Shalom, tuendelee kesho pana majaliwa. Subscribe, eh? Bye bye.